Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin. Amma ba'd, kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, ukumbi wa Uliza Ujibiwe, muulizaji asema, naomba nifahamishwe ni ipi hukumu ya Muislamu kula nyama ambayo kwamba iliyochinjwa na isiyokuwa Muislamu, ili hali ikiwa yeye hafahamu, hakujua kuwa mnyama huyu amechinjwa na isiyokuwa Muislamu. Pili aulizia, je, endapo Muislamu atafahamu ya kuwa nyama hii imechinjwa na isiyekuwa Muislamu, ni ipi hukumu ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, Muislamu anafaa kula nyama hiyo ama hafai? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu yangu muulizaji wa Kiislamu, ama kuhusiana na suala hili aliwahi kuulizwa Bin Baz rahmatullahi alayhi, jawabu lake likawa ni kama lifuatavyo. Akasema ya kuwa asli ya kichinjwa, endapo Muislamu hatojua na hatofahamu ni mtu gani ambaye kwamba aliyochinja, basi inabakia kuwa ni halali. Amekwenda buchar pengine kutakununua nyama, akapata nyama inauzwa buchar, hakujua ni nani ambaye kwamba nini aliyochinja, basi ni halali kwa Muislamu ainunue ile nyama akale. Nadhani jawabu la suala la kwanza limejibika tayari. Ama suala la pili, jawabu lake akasema kuwa na endapo atafahamu ya kuwa kichinjwa hichi kimechinjwa na asiyekuwa Muislamu, lakini aliyechinja imma ni Myahudi ama ni Mnasara ambaye wanajulikaniwa kwa istilah ya Al-Quran Al-Karim Ahlul Kitab, vile vile anaruhusiwa na sheria ya Mwenyezi Mungu kula endapo kitakuwa kichinjwa hicho kimechinjwa na Myahudi ama Mnasara. Allah asema, wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Katika aya hii iliyo katika suratu Al-Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha vyakula vya Mayahudi, Muislamu ni halali kwake kutumia, na vile vile Muislamu chakula chake ni halali Myahudi afanye nini au atatumia. Akasema Bin Baz rahmatullahi alayhi, vile vile nyama inaingia kuonesha kuwa kichinjwa kilichochinjwa na Myahudi ama Mnasara, Muislamu anaruhusiwa kufanya nini? Kula, isipokuwa katika hali moja. Akasema endapo atafahamu ya kuwa nyama hii imechinjwa na Myahudi ama Mnasara ama Muislamu vile vile amechinja, lakini katika kuchinja kwake hakumchinja kama namna inavyofahamika kwa siku ya leo kwa kutumia kisu, bali amemnyonga yule hayawani mpaka akafa, kisha ndo akamchuna, ama amempiga kwa fimbo za kichwa mpaka akafa yule hayawani, kisha ndo akamchuna, ama akatumia kumpiga mboko za tumbo pengine mpaka yule hayawani akadhoofika akafa, kisha ndo akamchuna. Katika hali hiyo, asema Bin Baz rahmatullahi alayhi, sawasawa awe amefanya kitendo hicho ni Muislamu ama Myahudi ama Mnasara, basi kichinjwa hicho kitakuwa si halali na ni haramu kwa Muislamu kula kichinjwa hicho. Kisha akabainisha tena, bali akatanabahisha juu ya suala lingine, akasema ya kuwa na endapo itafahamika ya kuwa kichinjwa hichi kimechinjwa na asiyekuwa Muislamu na hakikuchinjwa na Myahudi wala Mnasara, bimaana kimechinjwa na Majusi mwenye kuabudu moto, ama kimechinjwa na mmoja kati ya wale ambao kwamba wenye kuabudu ng'ombe, ama kimechinjwa na mmoja kati ya wale wenye kuabudu jua, basi asema Bin Baz rahmatullahi alayhi, kitakuwa kichinjwa hicho ni haramu kwa Muislamu kukitumia. Akatanabahisha kuwa juu ya suala la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwanzo wa kuchinja, akasema kuwa ni wajibu kwa Muislamu awe atalitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoanza kuchinja, ila katika hali ya kuwa amesahau pengine kupiga bismillahi ama amemchinja basi na kufahamu ya kuwa ni lazima kwake yeye apige bismillah kwa njia ya jahal, kuto kuelewa hili la kupiga bismillah mwanzo wa kuchinja, ama akawa ni mwenye kusahau pengine. Akasema Bin Baz katika hali mbili hizo, imma amesahau pengine mchinjaji, ama amekosa kufahamu ya kuwa ni lazima, sheria imemlazimisha fanya nini, apige bismillah mwanzo wa kuchinja kwake. Asema katika hali hizo mbili basi itakuwa haina wasiwasi biidhnillahi, kile kichinjwa kitakuwa ni halali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.